Kwa majina anaitwa Francis Mbise, diwani Muriet. Tuko hapa Oljoro Kisimani, barabara ambayo imekuwa ni changamoto kwa wananchi wetu wa Muriet. Hawezi kutoka na kuingia. Ni kweli kwamba barabara hii imekuwa na changamoto kwa muda mwingi, lakini ilikuwa changamoto kubwa ilikuwa ni sehemu ya kupitisha maji kwa ajili ya kujengea mitaro kupeleka maji upande wa pili kwa lengo la barabara iwe nzuri. Kwa hiyo tumeshafanya si kama eneo la kata eneo letu na tumepeleka TARURA, na TARURA tayari ilikuwa wameshaombea hela kwa ajili ya kutengeneza mtaro huu hapa wa kupeleka maji kule. Kwa hiyo wakati inafanyika michakato, wananchi wao waliona kwamba ni changamoto, sababu kweli wananchi hawawezi kutoka wala kuingia kipindi chote cha mvua. Na sasa hapa leo wananchi wametoka barabarani, na baada ya kutoka barabarani basi tulifika pale, na wengine kama mimi hapa nimeogeshwa kwenye maji. Lakini haikuishia hapo, amekuja DC wetu wa wilaya, mkuu wetu wa wilaya aliweza kufika na kuzungumza na wananchi na kutoa maelekezo. Kwanza moja, alitoa maelekezo kwamba tuhakikishe kwamba madimbwi haya yanaenda kufukiwa kwa kuweka maji. Lakini pia na TARURA amepewa maelekezo kwamba waweke mikakati ya kujenga huo mtaro kwa haraka ili basi wananchi waweze kutoka na kuingia. Na alikuwepo meneja wa mkoa, naye ametoa kwamba kazi hiyo inaenda kufanyika mapema mno. Na hapo kama unavyoona sasa hivi wako hapa site wanaendelea na vipimo kutafuta level ya hii namna ya kuelekeza haya maji. Kwa sababu barabara hii sio kana kwamba haijawahi kutengenezwa, inatengenezwa, lakini changamoto ni mitaro. Barabara hii hakuna siku TARURA wameacha. Changamoto ikifika kule maji inashindwa inaelekea wapi. Hata mwaka jana, mwaka huu mwezi wa kwanza tulikaa hapo na watu wa TARURA tukakubaliana kwamba tutafute eneo la kupitisha maji, na tumeshafanya hiyo na tumeshaandikia, na tayari wao wenyewe tumeshawakabidhi barua na saini za wale wenye maeneo yale ya kupitisha maji. Kwa hiyo kikubwa changamoto hii barabara si kana kwamba serikali imeacha, ni miundombinu ya mitaro. Na leo hii hapa wako hapa wanaendelea kutafuta namna ya kutengeneza ili kujenga mitaro hiyo ili wananchi waweze kunufaika na barabara na wapite vizuri. Lakini nimalize nikuseme kwamba niendelee kuwaambia wananchi wa Muriet wawe na imani na serikali yetu, kwa sababu kazi kubwa imefanyika Muriet na itaendelea kufanyika. Ila barabara lisituvuruge. Ni kweli inaumiza kama unaona madimbu kwa kila sehemu, lakini changamoto kubwa ni mitaro. Tukitengeneza mitaro, barabara inakuwa ni shwari shwari na itakuwa inapitika kwa masaa yote. Na tulikuwa nao wote baada ya kusikia wameandamana, wameingia barabarani, na mimi nilikuwepo na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi ni waombe wananchi, lakini nimeshukuru pia rais mkuu wetu wa wilaya baada ya kusikia tukio hilo akaweza kufika na kutoa maelekezo hayo. Na wananchi wanalalamika milima zipo katika maeneo yetu. Tatizo la milima hii inachimbwa na wananchi binafsi kwa ajili ya kutafuta riziki. Lakini mkuu wa wilaya ametoa maelekezo kwamba kila mwananchi anayechimba ahakikishe kwamba anaenda sasa kutoa na yeye mchango kwa wananchi wetu ili barabara hii iweze kupitika. Lakini haikuishia hapo, TARURA na wenyewe wanaanza kuhangaika huku na huku kuhakikisha kwamba tatizo hili linaenda kupata majawabu. Kwa hiyo wananchi ni waombe sana, mmekwazika sana, na kama tangu mwanzo nimesema tunaendelea kuwaomba radhi kwamba barabara hii inaenda kutengenezwa kama tulivyokuwa mwanzo, tunaendelea kufuatilia. Na ukiangalia maeneo mengine ambayo maji haijaharibu, unaona barabara ni nzuri, lakini changamoto ni mitaro tu. Tukijenga mitaro, barabara hii itakuwa inapitika masaa yote. Na barabara hii ina mpango wa kuwekwa lami. Wameanza kujenga lami kutoka kituo cha afya kwenda kituo cha polisi na kuja kuunga na Kimara Kisimani. Na tunatengeneza kupitia fedha, inavyotoka fedha tunaanza. Na barabara hii solution yake ikishaikuwa lami itakuwa wananchi wa eneo hili wamepata neema. Na barabara hii ni kubwa sana. Kama tunavyoona kwamba inaenda kituo cha afya cha Muriet, inaenda polisi pale. Yaani barabara ni ya miongoni, na barabara inahudumia watu wa Tera. Mtu anavyopata tatizo la kufa au nini, wanapeleka mochari ya Muriet na lazima wapite barabara hii. Kwa hiyo kwa kweli serikali yangu mimi naendelea kuiamini, lakini na mimi naombe wananchi waendelee kuiamini serikali yetu, kwa sababu kwa kweli si kama viongozi wao wakilishao tunahangaika huku na huku na majibu tunapata na majibu yanaenda kwa kupata utekelezaji wake. Na watambue kwamba changamoto ilikuwa ni eneo la kupitisha maji, na sasa tumeshapata ile eneo na tumepewa, na wananchi waliotupa wako na wamesaini kwamba maji yapitishwe pale ili wananchi wengine waende kunufaika na barabara. Siwezi kusema kwamba tunasubiri wananchi, lakini wananchi wenyewe wanaelewa. Mimi mwenyewe nimeshafanya kikao hapa tukiwa na watu wa TARURA, tukakubaliana kwamba wale wananchi wa pale basi waweze kutoa, na tumeshafanya hivyo, na haikuishia hapo, tunaendelea kufuatilia.
Kwa mfano kama mimi siwezi kusema kwamba siwezi kufuatilia shida za wananchi. Nimeshakuwa nafuatilia huku na huku na wajulisha watu wa TARURA wanakuja hapa. Hata majuzi kabla maandamano wananchi watu wa TARURA wameshafika hapa. Kwa hiyo sio kwamba tunasubiri, hapana. Ni kwa sababu tayari sasa imekuwa ni changamoto, ndio maana inaonekana itafutwe dharura yoyote kuhakikisha kwamba wananchi wanapita bila kutaabika. Lakini si kana kwamba tumewasubiri wananchi, hapana. Tulikuwa tunahangaika nayo kila siku. Hapo tunaona changamoto hii barabara, na barabara inatuhudumia sote. Mimi ni kiongozi, lakini na mimi barabara inatumia, lakini na watoto wangu wanapita hapa kwenda shuleni. Kwa hiyo nisingekubali kusubiri wananchi waandamane ndio tutengeneze barabara, hapana. Kilichonipa taarifa baada ya wananchi kunipigia simu kwamba mbona barabara imefungwa, watu hawaendi kule. Sasa mimi nikaona sasa inakuwaje wananchi wamefunga barabara? Sikujua kwamba ilikuwa ina impact kubwa kama nilivyokuta. Nilijua tu basi nitakuja nitaongea na wananchi waweze kuachia barabara ipitike. Lakini baada ya kufika hapo nimewakuta wananchi walikuwa ni wengi na wameshindwa kuijua. Baadaye wakanishika wakaniambia, ili uone na wewe changamoto tunaipata, kwa sababu unatembea na gari, tembea na miguu tuone. Ndio maana wameniingiza kwenye maji. Na mimi sikuweza kubisha kwa sababu ukweli ni kwamba wanateseka na nisingeweza kubishana nao. Ndio maana nimekubali kuingia kwenye maji. Basi haina haja ya kugombana na wananchi waliokupa kura. Kwa hiyo mimi niombe serikali wanisaidie. Mimi ni diwani tu, ni mwakilishi wa wananchi, na changamoto nazipeleka na wanazipokea. Kwa hiyo tusione kwamba ni sehemu ya mimi kutumbukizwa kwenye maji ndio solution ya kumaliza tatizo. Sio hilo, ni tatizo ni kujenga barabara. Ukitengeneza barabara hii, wananchi wataendelea kuwa na amani na sisi tutaishi kwa amani. Hata hivyo nilikuwa nakumbuka tu, na kuwekwa kwenye maji sio dhambi, lakini pia kuwekwa kwenye maji sio sehemu ya kunikumbusha, kwa sababu sikuwa nafahamu, nilikuwa nafahamu, lakini kwa sababu na wao wamesema wanakanyaga matope, basi wameamua wao na siwezi kuwazuia. Wameamua wao kuniweka kwenye maji na nimeingia kwenye maji, basi hamna shida. Ushauri wangu kwa TARURA ni kwamba watusikilize. Kwa sababu TARURA wao tunavyowapelekea si ni wakilishi wa wananchi, na si kana kwamba tupeleka, wanafahamu. Kwa mfano hii barabara wanaifahamu, na sio kwa mwaka huu, miaka yote wanafahamu hii barabara. Na ndio maana wameweka kwenye mpango wa kuweka lami. Kwa hiyo barabara hii ya wanafahamu vizuri sana na wanaijua. Kwa hiyo tuombe TARURA tunavyopeleka kero za wananchi wapokee na kuitekelezea na kuifanyia kazi, kwa sababu mwisho yote anaye mtu wa TARURA hajaingizwa kwenye maji, wala hajagombezwa wala hajazomewa. Lakini anayegozomewa ni diwani na mwenyekiti na viongozi wengine wanaochaguliwa na wananchi, kwa sababu TARURA wao hawatazomewa wala hawafanyi chochote. Lakini kikubwa sisi tunavyoenda tukipeleka wananchi, basi watambue kwamba ni wananchi ndio wamepeleka. Kwa hiyo nilichokigundua hapo, TARURA wakifanya kazi yao, hata na sisi tutapona, hatutadhalilishwa kama leo. Lakini si kana kwamba hatupeleki, tunapeleka. Mipango ya TARURA basi waeke vizuri, tunavyopeleka changamoto basi watusaidie, sababu sisi tunachukua tunapeleka TARURA kupitia wenye vitu wa mitaa. Kwa hiyo sioni kwamba ni vizuri sana diwani akadhalilishwa wakati anapeleka changamoto, lakini kwa sababu wananchi wameamua aliyenichagua, basi nimepokea hilo na nitaendelea tu kupambana kuhakikisha kwamba nawasaidia wananchi wangu.